Chambo hoye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa namna ya pekee kabisa niliyesimama naitwa Thomas Myonga, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kahama, na hapa nipo kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge ambaye alitumwa na Chama cha Mapinduzi akatekeleze ilani. Naomba mpokee salamu za Mheshimiwa mbunge wetu Dr. Emmanuel Peter Cherehani ambaye anaendelea kuhangaikia maji kule. Naomba mpigie makofi. Lakini mpokee salamu za Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan oye, ambaye anaendelea kuipambania Tanzania na kuwa eneo salama la amani la kufanya maendeleo mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tuko kwenye sherehe lakini kumbukizi la mtoto wa Afrika ambalo chanzo chake kilitokea kule mwaka 1976 kwenye vitongoji vya Soweto kule Afrika Kusini katika kudai uhuru. Na watoto wale walioathirika waliathirika kwa kuuliwa kwa risasi, lakini wakidai haki. Lakini sasa kwetu sasa, kwa sababu uhuru ulishapatikana, bado watoto wetu wanapata madhira mbalimbali katika nchi yetu. Na leo mwenyekiti, mmeweza kufanya harambee ya haraka haraka hapa ili ule ukatili unaowafanya watoto wetu wafanane na wale wa Afrika ya Kusini tuweze kushughulikia na kuhakikisha madhara hayo hayapo. Wakina mama oye! Watoto oye! Niombe sasa pamoja na hotuba hiyo, naomba niwashukuru mashirika yote, wananchi wote mliojitoa kwa mchango wa hapa. Hongereni sana mkiongozwa na mwenyekiti, waheshimiwa madiwani, diwani mwenyeji, nikushukuru sana. Na niseme sasa, jengo lile bweni ambalo najua limekuwa ni changamoto kwenye kata hii, mimi nikupongeze sana Mheshimiwa diwani na serikali yenu ya kijiji, viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi kata na matawi, na wananchi wote wa Chambo kwa kujitolea kufanya kazi ile kwa muda mfupi na kuchanga milioni karibu 28. Hongereni sana. Na leo Mheshimiwa mbunge ameshatoa milioni 9,500,000 kwa ajili ya mabati, lakini na zingine tumechanga hapa zaidi ya milioni 4 na kidogo pamoja na simenti imepatikana. Niombe makamu mwenyekiti halmashauri, mkurugenzi kwa hapa, niombe kuanzia sasa jambo hili, hilo jengo likaezekwe haraka. Nimeambia wananchi wa sehemu hii mlilijenga lile jengo kwa muda mfupi sana, kwa sababu mna kiu ya kuona watoto wenu wanakwenda kwa madaktari wasome mahala pazuri. Lakini kwa muda mrefu tumekwenda taratibu, na sasa nikuombe mkurugenzi, mwenyekiti, kwa hiki kilichopatikana kupitia fedha ya mbunge, tunaomba lile jengo likaezekwe sio zaidi ya miezi mitatu. CCM oye! Na leo Mheshimiwa diwani, mmekuwa ukihangaika sana, utafanyaje jengo hilo liishe? Mmetafuta mbinu mbalimbali, mmefanya nini? Lakini pamoja na chama changu, Chama cha Mapinduzi, na wananchi wapenda maendeleo, niombe baada ya kulifikisha hapo likiezekwa, CCM oye! CCM oye! Niombe wananchi wa hapa, mwenyekiti wa kijiji unisikie, Mheshimiwa diwani, mwenyekiti wa maendeleo unisikie. Wananchi wa hapa wameshapambana, wamelijenga jengo Ninaomba finishing nairudisha serikalini kwenye serikali yangu ya CCM. Nikuombe makamu mwenyekiti halmashauri, wananchi wamemaliza kazi yao, kama wanaanzisha miradi nyingine kaanzisheni. Lakini baada ya kuwezekwa, nikuombe mkurugenzi, tumia maarifa yako yoyote, wadau wa tumbaku wa wapi unao, kuhakikisha jengo hilo linakamilika ndani ya mwaka huu. Haya ni maelekezo ya CCM na ndayafikisha kwa mkuu wangu wa wilaya pamoja mkurugenzi umeshasikia, ili jambo hili lifike mwisho, watoto waanze kulala vizuri. Mwenyekiti wangu wa kata, nikupe pole kwa kazi kubwa, lakini hongera. Sitaki uzeeke sana. Wewe una maana kwa mradi. Kwa hiyo nimeona niliseme jambo hili kama mwenyekiti wa CCM. Mtashughulika mheshimiwa mkurugenzi na mheshimiwa mbunge na wadau wengine huko, lakini wananchi waacheni waanzishe miradi mingine. Umeumia sana mheshimiwa diwani. Tunataka upumzike, uanzishe miradi mingine, twende mbele na serikali ni sikivu ya Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini niwape taarifa nyingine waheshimiwa wananchi wa hapa. Mheshimiwa mbunge yuko kule bungeni anaendelea kuhangaika. Moja ya jambo analohangaikia ni kuhakikisha Chambo, mradi wa maji ya Ziwa Victoria yakianza yaweze kufika huku. Leo alikuwa awe na nyinyi hapa, lakini imeshindikana kwa sababu mlimtuma. Shida za Ushetu ni nyingi sana, lazima hangaike, aingie maofisi na maofisi, apambane kwa hoja, na uzuri ni mzuri kwa hoja. Mpigeni makofi. Niliposema mzuri, mkafikiri nazungumzia uzuri wa uso. Ni mzuri kwa hoja, ni daktari. Ndugu wanachambo, ni waombe Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anaendelea kupambana kuona nchi yetu pawe mahala patakatifu pa kukaa binadamu, kwa maana ya huduma zote zifike. Wapo watu wapotoshaji wa kila namna, sikilizeni, acheni, tunataka nchi isonge mbele. Hili nimeona niliseme, upepo uko mwingi unavuma huko wa kila namna na mwingine unatakataka. Sikiliza, acha. Mama Samia Suluhu Hassan yuko kwa ajili ya wananchi wa Tanzania, na kazi hii aliachiwa na Dr. John Joseph Pombe Magufuli, nchi hii aifikishe sehemu. Mpigeni makofi. Lakini wapo waheshimiwa madiwani ambao wanamsaidia mheshimiwa mbunge kwenye halmashauri hii, kila kona wanahangaika chini ya mwenyekiti wao. Na leo madiwani wanawake mko hapa mkiongozwa na madiwani karibu watatu nimeona hapa, mkiongozwa na mzee Mwanamwoga. Naomba usimame, una miwani kama mimi. Je, mwenyekiti ni nikuombe ukae.